Wala haendi pagatori. Yeye tu yupo hapo tu, anaingia kaburini ndio yote. Sasa utakuta dunia imechanganyikiwa, lipi ni lipi? Ukweli uko wapi kuhusu wafu? Ukweli uko wapi? Ukweli kuhusu wafu hauko kwenye mafundisho au mapokeo ya wanadamu. Ukweli kuhusu wafu uko kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatuambia kwamba wafu wako wapi. Tunaona katika Biblia kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8, sura ya 4 mstari wa 8, mwanadamu wa kwanza kufa, mwanadamu wa kwanza kuuawa ni Habili. Na kilichomuua ni wivu. Kakake alipoona kwamba sadaka ya mdogo wake imekuwa mbele ya Mungu, mbele za Mungu, yeye imekataliwa, akasema njia moja ni kumtengeneza. Na kwa kweli sasa twende tukatembee. Akainuka huko, akaifika huko uwandani, akamuua. Ndio mwanadamu wa kwanza kufa. Mfia dini nambari moja hapa duniani ni Habili. Ndio mfia dini. Na bado wafia dini wataendelea tu. Kama jana nilivyosema kwamba hapa duniani kuna dini mbili tu. Kuna dini ile ambayo yenyewe ina stick kwenye neno la Mungu. Lakini pia kuna dini ambayo ina stick kwenye mafundisho, mapokeo ya wanadamu. Sasa hawa wanaopokea mapokeo ya wanadamu, wao wako upande wa Kaini. Na hawa wanaotii neno la Mungu wako upande wa Habili. Na hawa watainuka kupingana na hawa kwa hali wao yote na kuwachukia masaa yote. Nasema hivi, kama ndugu yangu, ndugu msikilizaji na mtazamaji, popote pale ulipo, kama unachukia wale wanaosimama kwenye neno la Mungu kama lilivyoandikwa, uko kwenye dini ya Kaini, dini ya watu, sio ya Mungu. Lakini kama uko kwenye neno la Mungu na unawapenda wale ambao wanasema kwenye kweli, uko kwenye dini ya Mungu na utaokolewa. Ayubu anasema hivi katika Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili na wa 10. Tangia Kaini afe mpaka leo, maandiko matakatifu yanasema kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, naye hujaa tabu. Siku zetu za kuishi wanaume na wanawake mliopo hapa sio nyingi. Eti mtu akiwa na miaka 40 tayari. Mtu ana miaka 50, ana miaka 60 eti ni mzee, wakati wale wa zamani miaka 900, miaka 800. Lakini sasa hivi watu walikuwa wanaishi kwa karne, lakini sasa tunaishi wanaofika karne. Najua kuna marafiki zangu wachungaji ambaye sasa hivi mmoja na miaka karibu 100 hivi sasa hivi anaenda anaishi kama kawaida, na akatamani kuoa, akasema kwa maana mke wake tangulia kufa, basi yeye akasema kwa jamani, kwa kweli nataka kuoa mimi. Hii ni ajali hii jamani. Lakini mimi nikasema ni haki yake. Nikasema ni haki yake. Na kama angekuwa tayari kabisa angekamka mambo, nilikuwa nataka kumfungia ndoa, ana shida gani? Sasa miaka 100 watu wanashangaa. Nilikuwa kwenye taxi siku moja mikodi, vijana wakasema siku, yani mimi nitakapofika miaka 40, nikifika miaka 40 nitafanya sherehe ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Miaka 40. Sasa mimi nilikuwa miaka 55. Sasa nikaamua kunyamaza kimya. Nikasema sasa nikisema kwamba jamani mimi na miaka 55, akasema wewe mzee unangoja nini hapa? Sasa kwa hiyo nikanyamaza kimya. Yaani watu wanalilia miaka 40 sasa hivi. Siku zetu za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa tabu, magonjwa ya kila aina, njaa, maumivu, mateso, masumbuko ya kila aina yamejaa. Sema yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai hapa kamwe. Lakini mwanadamu hufa huifariki dunia, naam mwanadamu hutoa roho, naye yuko wapi? Ametoa roho yake, yuko wapi? Mtunga Zaburi hakuchelewa. Mtunga Zaburi akatoa jibu mara moja, akasema kwamba wewe Bwana, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini. Aha. Swali linasema kwamba huyo aliyekufa huyo yuko wapi katika kitabu cha Ayubu? Na mtunga Zaburi anasema wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini. Sisi wote hapa nina wasiwasi hivi, mnafikiri, hebu niulize swali hivi, mnafikiri kufika 2500 tutakuwepo hapa duniani hapa sio? Ni swali tu jamani, nasema 2500 kuanzia watoto wadogo wanaonyonya hawa na wale ambao wako matumboni wazaliwa wenye mimba wale 2500 watakuwepo hapa kweli hapa? Semeni ukweli, watakuwepo hapa? Watarudi wapi? Mavumbini, wanaume na wanawake. Hata uwe na cheo kiasi gani, haijalishi kwamba wewe ni mfalme, haijalishi kwamba wewe ni malikia, haijalishi kwamba wewe ni tajiri, wewe ni masikini, haijalishi hiyo. One way, mavumbini. Unapenda hupendi, wapi? Mavumbini, utarudi. Biblia haisemi ya kwamba wanakwenda peponi, wala haisemi ya kwamba wanakwenda pagatori, ila inasema ya kwamba wanarudi mavumbini. Na kujipenda kwako kote huko, maana ulipo hapo umedanganywa katika dunia hii nafikiri mimi ndio mzuri kuliko wote. Yaani umejiambia we mwenyewe kwamba ni mzuri kuliko wote, one way, mavumbini. Utaenda mavumbini. Biblia inasema hivi tena kwamba siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake cha pita na ubatili. Sasa siku zetu wanaume na wanawake, ndugu msikilizaji na mtazamaji, mahali popote pale ulipo, miaka yetu ni 70, na tukiwa na nguvu sio za mwili, nguvu za kumcha Mungu. Wanaoweza kuendelea kuishi kwa muda mrefu ni wale wanaomcha Mungu, wale wanaomtii Mungu. Ndio nguvu hizo za Mungu, sio nguvu za mwili. Wale wasiomcha Mungu, unashangaa mtu ana miaka 50 unataka kujaribu kumsalimia shikamoo, maana unakuta usoni huko amevutika. Kwa nini? Kwa sababu anaishi maisha yaliyo kinyume na maagizo ya neno la Mungu. Anakula anavyotaka, anakunywa anavyotaka, anatembea anavyotaka. Kwa hiyo mwili umeharibika. Ni kijana mdogo wa miaka 45 lakini ameshachoka kabisa. Akitembea anatembea kama ng'ombe yule mzee, kogwa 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 kogwa, kwa sababu hana nguvu. Hana nguvu. Lakini wanaomcha Mungu asema kwamba ni miaka 70, lakini mpaka miaka 80. Na wengine sasa wamezidi. Nimwambia rafiki yetu miaka 100. Lakini na mchungaji mmoja mwingine nilikuwa huko sehemu za huko Mwanza, miaka 115. Na nimekaa naye tunaongea naye vizuri kabisa, maana ana nguvu za Mungu. Biblia inasema ya kwamba katika Ayubu 14 mstari wa 16 kwamba mtu akifa, je, atakuwa hai tena? Mimi nimengoja siku zote za vita yangu, hata kufunguliwa kwangu kunifikirie. Kwa sababu walio hai, mhubiri anasema hivi, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Kama hujui ya kwamba hutakufa, kama hujui kwamba utakufa, si uko hai? Nenda kasema barabarani pale, usimame tu hivi barabarani hivi tu, uone kitakachofuata. Maana huhitaji kuambiwa hayo, unatumia tu ile tunaita common sense, akili ya kuzaliwa. Nenda tu pale barabarani usimame. Ula kabla sio kusimama, chukua kiti kakae barabarani. Sasa tutasema kwamba huyu mtu hajui kufanya nini? Hajui kufa. Lakini wale wote ambao ni wazima akili zao wanajua ya kwamba watafanya nini? Watakufa. Nilipita Mikumi saa 7 usiku na Toyota Mark II nikiwa na kijana aliye binti yetu. Saa 7 usiku mbogo wamejaa hapo.
Wanakula pembeni humo. Na mimi naendesha gari taratibu. Yaani ghafla nikamuona mtu anatembea. Nikaamua kusimamisha gari. Tumuingize kwenye gari. Kijana akasema, unamfahamu huyu? Kitatokea chochote kile, maana hatumfahamu huyu. Likaingia kichwani, nikachochea moto kwenda kufika Mikumi, nikaenda kwenye kituo cha polisi. Nikasema jamani, ni katikati ya mbuga nimepita hapa nikuta mtu anatembea kwa miguu na wanyama wapo pale. Sijui kama atapondaje. Mtasema kwamba usijali, huyo kichwani hazimo, ni kichaa. Kasa ndio sababu hata wanyama naye hawana haja naye kabisa. Lakini kwa mtu mzima kabisa na akili zako utembee Mikumi saa 7 usiku. Nilipita pale mchana saa 11 naelekea Dar es Salaam, tuko wawili na driver. Nikaona simba mahali fulani amelala. Nikamwambia nimeona simba amelala, geuza gari. Akageuza, tukaenda. Akasema huyo unamwona yule pale limelala, lilikuwa kubwa kweli. Sasa geuza tuelekee. Tukaliangalia, nikasema piga honi tuone kama kweli amekufa au ni yuhai. Akapiga honi, pi pi pi, likaamka likaangalia, we! Nikasema toa toa pesi, toa gari pesi. Maana hujui kitakachofuata, hujui. Maana ninajua ya kwamba akiturukia, akitupata ndio mwisho wa kuwepo duniani. Na mimi siko tayari kuondoka duniani. Niko siko tayari. Sasa wewe unacheka, wewe uko tayari kuondoka duniani wewe? Ninakuuliza uko tayari? Haya, aliye tayari kuondoka duniani na asimama, sema mimi naondoka duniani, simama. Tulikimbia kuokoa maisha yetu. Anasema walio hai wanajua ya kwamba watafanya nini? Watakufa. Lakini wale waliokufa hawajui neno lolote. Hawajui. Nilitoka Tanga bandarini na gari naendesha mbio kuja sehemu za Mwanga hapa, kulikuwa na sharp bend, kona imekwenda kali kabisa, imekwenda hivi. Kufika hapo nikaona kama mzoga umelala hapo, lakini umelala kama chapati hivi. Kapita pembeni hivi. Nikasema huyu ni mtu huyu, lakini alikuwa ni mtu huyu. Nikafika mahali fulani kwa jamaa nikapaki, tukaanza kuongea, akasema yule walimkanyaga, sio walimkanyaga usiku. Sasa wanapita magari chwa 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 chwa, na hana maumivu, maana aliyekufa hafanyi nini? Hajui lolote. Na siku utakayokufa wewe hutajua lolote. Siku utakayokufa mimi sitajua lolote. Sitajua lolote. Na shangaa watu wengine wanakuta kwamba wakimaliza mazishi wanachukua maua ya gharama bwana. Huwa natamani mimi ya gharama. Wanakwenda kuweka juu ya nini? Ya kaburi. Nikasema jamani, mlikuwa wapi alipokuwa hai mtu huyu? Si mmempelekea maua hayo hospitali na hela zingemsaidia? Yaani kuna ujinga umeingia duniani siku hizi, mtu akiugua amsaidii, akiwa marehemu mamilioni ya pesa yanafanya nini? Yanatumika. Vijana niliwasifu, kuna wakati fulani niliitwa, nilikuwa nakaa Selu nchini Botswana. Walichukua mtu kwenda kuzika na sanduku la thamani kweli kweli. Alipozika, kesho yake asubuhi halipo. Vijana wakaenda kutoa sanduku, wakatoa maiti wakaweka pembeni, wakaenda kuliuza mara ya pili. Akasema wale vijana kichwani zimo. Akasema hao ni wazimu hawa. Maana huyu hata umpe sanduku la thamani namna gani, hala hajui kwamba unamthamini kiasi hicho. Kama kuna muda wa kumthamini mume wako, kama kuna muda wa kumthamini mke wako na kumtendea mema yote unaweza kumtendea, ni sasa tunapokuwa hai, sio wakati ambapo amekufa. Haimsaidii wala haikusaidii wewe mwenyewe. Sasa kwa mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja. Kama mtu alikuwa na mapenzi, alikuwa na wivu, alikuwa na husuda, alikuwa na chuki, chochote alichokuwa nacho kimekwisha. Kimekwisha. Kama alikuwa anapinga neno la Mungu, chochote alichokuwa nacho kimekwisha. Amekata neno la Mungu, amekwisha. Ayubu anasema hivi, wanawe Huyo mtu aliyekufa, Ayubu 14:21. Wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui, kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari na zao. Marehemu mtoto wake anakuwa ni waziri, mtoto wake ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mtoto wake ni katibu wa Umoja wa Mataifa, ni katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, mtoto wake ni rais. Yeye hana nini? Hana habari, hajui. Mtoto wake ametumbuliwa, ametolewa kwenye cheo, yeye afanya nini? Hajali, hajui hilo. Sasa Biblia inatuambia hivi kwamba Isaya anasema kwa kuwa kuzimu hakuwezi kusifu. Isaya 38 mstari wa 18 na 19. Kuzimu kaburini, kuzimu kaburini hakuwezi kusifu. Mauti haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Mtu akiingia kaburini hawezi kujifunza neno la Mungu tena. Siku zake sasa zimepita, hana nafasi ya kusikiza mikutano ya neno la Mungu, hana nafasi ya kufundisha watoto wake ukweli, hana nafasi ya jambo lolote lile ambalo linatendeka hapa duniani. Sasa kwamba aliye hai, oh yes, naam, aliye hai. Sikiza Biblia inasema aliye hai, oh yes, naam, aliye hai ndiye atakayekusifu kama mimi leo. Wote tuliopo tuna nafasi ya kumsifu Mungu leo, ya kumuinua Mungu leo, kumheshimu Mungu leo, kujifunza na Mungu leo, na kutenda mapenzi ya Mungu leo. Ukisha kuingia kaburini hakuna nini? Hakuna nafasi hiyo tena. Sasa kwamba si hivyo tu, Baba atawajulisha watoto kweli yako. Bwana yu tayari kunipa wokovu, na Mungu yuko tayari kutupa wokovu. Wazazi wote katika ukumbi huu na huko mliko sehemu, msikilizaji na mtazamaji, nafasi yetu ya kuwafundisha watoto ni sasa. Tukisha kufa hakuna nafasi tena hiyo, maana tumeambiwa kwamba ni mtu yetu aliye hai ambaye anatembea katika dunia hii ndiye huyo atakayeweza kumsifu Yesu Kristo, ndiye huyo atakayeweza kumwinua. Na Isaya anasema wazi, Isaya 55 mstari ule wa 6 na wa 7, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Muda si mrefu, muda si mrefu Mungu hawezi kupatikana. Mtu akisha kufa basi Mungu hawezi kupatikana kwake tena. Usiku wa leo napenda kuuliza mahali popote pale ulipo, kwenye vituo huko na kwenye majumba huko na kwenye ukumbi huu, kwenye kituo hiki kikuu, yoyote yose, kwamba mimi Mungu nisaidie kabla sijaingia humo ndani ya kaburi, nitumie muda kukutafuta wewe, nijiandae kwa makao ya mbinguni, makao ya milele. Maana hapa duniani tunapita, wenyeji wetu uko mbinguni, na tumekaribia sana kuingia mbinguni. Yule ambaye Mungu nisaidie na asimame tuweze kuomba. Mungu atusaidie kwenye mikutano hii, tutumie nafasi hii vizuri kujiandaa kwa makao ya milele, maana muda si mrefu dunia hii itapita. Nitamuita mchungaji Kaniki aweze kuja kuomba ombi la pekee hapa. Uombee watu hawa kwenye ukumbi huu, uombee watu katika vituo mbalimbali ambavyo wanatupata huko waliko, uombee katika vituo vya nyumbani kwamba Mungu atusaidie, maana kufa tutakufa hakika, lakini tutakufa namna gani? Je, tutakuwa tayari kwa kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili atakapofufua watakatifu na kupeleka juu mbinguni? Toa moyo wako kwa Yesu Kristo.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, neno lako ni kweli na hakika, lijapo kawia litatimia. Shetani amewafumba wanadamu macho wasione kweli yako. Baba, asante kwamba kweli yako iko wazi, na kupitia midomo ya mtoto wako umetuonyesha ukweli huu, ya kwamba wakati wa kutengeneza maisha yetu ni leo.
Kesho kutwa hata waje mapadri wote, wachungaji wote, mashehe wote, hakuna anayeweza kugeuza maamuzi ambayo tuliyafanya tukiwa hai. Tusaidie sasa Baba, hapa tulipo na katika vituo, ya kwamba tutengeneze mambo yetu na wewe kabla pumzi ya uhai haijatoka ndani yetu. Tusaidie. Ninaombea mkutano huu mahali hapa katika kituo hiki kikuu, lakini katika vituo vingine kila mahali matangazo haya yanapofika. Tusaidie Bwana, maana kurudi nyumbani kumekaribia sana. Asante kwa mtumishi wako, tupatie wakati mwingine tena, tusamehe dhambi na ondoa udanganyifu wa shetani, tukuandamie wewe katika jina lake Yesu. Amina.
Amen.
Asante sana Mchungaji Kenani Mwasomola kwa somo zuri ambalo limetubariki katika jioni hii ya leo, ambalo linazungumzia hali ya wafu.
Na kimsingi usipange kukosa tena katika vipindi vinavyofuata, ewe ambaye uko katika kituo hiki kikuu hapa Ikulu, lakini hata wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kwa njia mbalimbali, iwe kwa njia ya Star Religion ama kupitia Rock FM, tafadhali endelea kutufuatilia.
Asante, lakini tunashukuru kwa kupokea taarifa, na taarifa hizi tuzilete kwako mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kutoka masafa marefu kabisa. Tunaye huyu ndugu Josefu Ubigu kutoka Kaliua, Tabora, lakini tunaye pia Ntuzu kutoka Bariadi. Kiukweli tunaendelea kufarijika kwa taarifa hizi tunazoendelea kuzipokea.
Mungu aendelee kuwabariki. Tunazo taarifa pia kutoka kama Chumo, Kagera. Wametuambia kwamba leo wameanza na watu 15. Mungu aendelee kuwabariki. Vile vile tumepata taarifa kutoka Ntama, Buchosa, ambao wanaendelea kutufuatilia. Endeleeni, endeleeni kualika watu. Vile vile kutoka kule Vunta Kidandini, wao wanasema leo walianza wakiwa na watu 5. Bila kumsahau ndugu Isaac Luvinga moja kwa moja kutoka Iringa, katika saluni yake pale, anasema anapoendelea kunyoa watu, kuwashevu, amewasha pale na wanaendelea kutufuatilia vizuri. Leo wameanza na watu 5. Mungu aendelee kuwabariki, kuwabariki sana.
Lakini unaendelea, tunapomalizia, kumbuka kutuma taarifa yako kupitia namba zifuatazo: 0620565837.
Naam. Bila kuwasahau wadhamini wetu ambao wamekuwa wakiendelea kutusaidia kuendelea kuwa pamoja nasi tunapoendelea na hivi vipindi, bila kuwasahau watu wa MAS. MAS ni Mbeya Adventist Secondary School, lakini pia iko MAPS, Mbeya Adventist Primary School. Wanaendelea kutupa huu udhamini na tunaendelea kuonekana kwako bila kuwasahau.
Bila kusahau kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini bila kusahau pia chama cha ATAPE. Hiki ni chama cha wajasiriamali na wataaluma ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini.
Kumbuka matangazo haya yanakuja moja kwa moja kwako kupitia Star Religion. Endelea kutufuatilia, lakini pia tunao Rock FM. Endelea kusikiliza na Mungu aendelee kuwabariki. Lakini pamoja na hayo, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia YouTube, tafadhali usisahau kutufuatilia kupitia Matendo ya Kanisa. Ingia YouTube, andika Matendo ya Kanisa, lakini pia unaweza kuingia Cock TV hapo hapo YouTube. Utaendelea kutupata vizuri sana, iwe moja kwa moja ama labda umekosa vipindi vya jana ama vilivyopita, endelea kutufuatilia na Mungu awabariki.
Tukukaribishe tena siku ya kesho, ikiwa ni siku ya tatu katika mfululizo wa vipindi hivi. Endelea kubaki nasi na barikiwa sana.
Ambao tumekuwa tukiendelea kukuletea matangazo haya ni mimi Joel Wanguba pamoja na dada Evelyn Bigabo. Mungu akubariki, tukutane tena kesho.
Bye bye.
Usiku mwema.